Watu wanatafuta rafiki zinaa. Vijana washaengeji, hawataki rafiki takwa. Vijana wameengeji sasa hivi, watoto vitoto vya watu, watu wanaonyeshana simu. Namuona mtoto kafa kwa mie huyu, namuona mtoto huyu, haya, huyu hana maneno kwangu. Umemwona mtoto huyu? Na siku hizi kuna mitindo ya rafiki mitandao na kuwaonyesha urafiki katika mitandao, kujiunga na kutafuta wachumba. Wachumba wenye mitandao watakutanda, lazima utakoma. Watu wamechagua wachumba kwenye mitandao. Eti mchumba kwa kuwa kavaa nguo kaweka stuli, halafu kaweka mguu kama hivi, msuli wote anauona. Jamaa anasema umekiona chuma hicho, halafu anatangaza anonitaka mie atanipata kwa namba hizo hizo, kwanza ntili 5,000. Ala, kijana akiona anaselebuka, papa papa papa, anarusha 10 hiyo, pa chukua mtoto kama wewe 5 10, alafu anaipiga namba, ndiye we. Mwanamke anasema ndiye mie, ndiye we, nitakupata vipi? Kama ulivyofanya tutaambizana, tukutane. Simu baada ya kuwa ni mawasiliano ya kheri, sasa mtu anakwambia kuikosa simu sitaweza, kuikosa simu sitaweza, simu ndiyo rafiki yangu. Wangapi wameshapotezwa na mawasiliano simu? Sasa tujue kwamba simu ni vyombo vya kheri, simu ni vyombo vya baraka. Allah ametuletea kuturahisishia, kutuneemeshea, lakini sio rafiki wa maovu. Sasa simu yako jiulize, sio ya rafiki wa maovu, ukachati time zote unachati tu, uko chacha chacha chacha, anachati tu mtu. Wengine vijana wameweka earphone, ameweka earphone, hata ukimsalimia unamwona kama ana mashetani anakuja, hajui kama kasalimiwa, lakini anatizama mdomo wa mwenziwe tu, pengine labda naambua mshenzi mkubwa na yeye ndio halitambui linafanya nini. Mtaingia maradhi kwa madude hayo kuyashiriki mpaka mkayafanya rafiki. Mtu analala simu iko chini ya mto, kila wakati iko wazi, ikipigwa kidogo halo halo halo, ya kila wakati halo. Kitabu cha Allah hajakitizama hata mara moja, hata aya moja kuitizama anaona tabu, anangoja Ramadhani mpaka Ramadhani, mwezi wa kusoma Qur'ani, ndio unakuta watu wamekaa wanaide kusoma Qur'ani kiuongo, maana ni kiuongo.